Na suala nyingine linasema kwa mwanamume ni sawa kusali nyumbani vipindi vyote pasipokuwa na dharura yoyote? Ikiwa kuna jamaa karibu msikiti, la, haijuzu, lazima asali msikitini. Ikiwa kuna msikiti kama uko mbali sana kiasi kwamba itakuwa ni haraj, uzito kwake, masala mengine, lakini msikiti upo karibu, lazima aende akasali msikitini mwanamume, akasali jamaa. Hakuna ni udhuru. Mtume sallam aliendewa na kipofu, akamwambia kama hali yake iko hivyo kwamba Madina kuna wanyama na yeye ni kipofu, vipi asali nyumbani? Kwanza akampa ruhusa. Baada ya muda mdogo, baada ya kuondoka kidogo, akamwita akamwambia, je, unasikia adhana? Ambaye nisikia. Ambaye basi itikia adhana, kwa maana aende. Akafungiwa kamba, ni Ibn Maktum na kumbukumbu yangu, akafungiwa kamba mpaka msikitini, ende akasali. Sasa huyu ni kipofu na Mtume hakumpa ruhusa. Mtu mzima vipi apate ruhusa hiyo? Na wafasiri na wangapi wamesema kuhusu ile aya katika Qur'ani iliyosema kwamba yawma yud'auna ila sujudi fala yastati'un waqad kanu yud'auna ila sujudihum salimun, kuhusu watu siku ya kiyama kwamba watasali, watu walikuwa hawasali. Mwenyezi Mungu anasema kwamba walikuwa wakiitwa uende wakasujudu, yani uende kasali, na wao walikuwa wazima lakini hawendi. Kwa hiyo siku ya kiyama atapata adhabu. Maulama wanasema ni kuitwa katika kwenda kusali kwamba walikuwa wanamsikia muadhini. Walikuwa wanamsikia muadhini na hawendi kusali. Kwa hivyo inakuwa hawa wamejitia katika mashaka, katika wamejiangamiza wenyewe. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an pia akasema warka'u ma'a raki'in, warka'u ma'a raki'in. Mufasirina wengi wamefasiri kwamba maana warka'u ma'a raki'ina, yani rukuuni pamoja na kurukuu. Wako wafasiri wanasema kwamba kwa maana salini sala jamaa. Wako wanasema hivyo kwamba kusali sala jamaa. Kwa hivyo sala jamaa si kwamba ni faridha tu, si kwamba ni fadhila tu, lakini ni wajib kwa kauli ambayo kwamba inategemewa zaidi, kwa sababu lau tutasema kwamba si wajib ingekuwa hakuna jamaa, kila mtu angesali nyumbani. Kwa hivyo lazima asali msikitini mwanamme ikiwa anasikia adhana au pahala ipo ni karibu na msikiti upo anasali jamaa, lazima aende akasali jamaa. Haruhusiwi kusali nyumbani. Nyumbani unasali kwa dharura, umetokea siku moja umechelewa, umekuamka pengine bahati mbaya, unaumwa, utasali nyumbani. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.